Zako kwa Wakojani, Dr. Mwinyi. Mimi mwenyewe binafsi au Kojani kwa ujumla tumefarijika sana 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 sana. Hongera Dr. Mwinyi kwa mazuri unaotutendea. Mwinyi, hatujaona mfano bora kama wewe, lakini Mwinyi, hongera zako tutazipeleka duniani. Mwenyezi Mungu akulinde, atulinde pamoja, atupe maisha marefu. Kizazi chetu kitakachokuja kifaidike na jengo hili au huduma hii unaoitoa kwa nia yako safi. Mungu akulinde. Yaani umekuwa ni mfano bora kwa Wakojani kutujengea jengo la ghorofa ambalo ni la kudumu. Jengo lenyewe litatufaa sisi tulioko duniani na vizazi vinavyokuja.
Kojani naiona mbali kidogo, kwa sababu naamini kwamba vijana watakapopata huduma ya kutosha, basi Kojani itaongoza kwa vijana wanaosoma. Ingawa sasa ukichukua takwimu kwa vijiji, Kojani na vijana wengi wanaomaliza vyuo vikuu, lakini hawa wanaokuja itakuwa ni wengi zaidi na watahamasika zaidi, kwa sababu majengo kama zamani tulikuwa hatuna. Lakini sasa vijana wanakuja naona kwamba kuna haja ya kusoma, kwa sababu anapata mazingira vijijini ya kusoma. Tofauti na zamani, mwanafunzi alikuwa anakaa chini, ana shule anasoma ni mbovu, inavuja, lakini majengo kama haya inamfanya mwanafunzi yeye awe na hamasa ya kusoma. Zinazoongoza kwa wanafunzi wengi pia Kojani ipo, kwa maana ile changamoto kidogo ya kuandikisha, kila mwaka tunaandikisha. Kwa mfano maandalizi tuliona sasa hivi ni 259. Pengine ukitembea shule nyingi hizi maandalizi kufikia pengine kufika 60, 70, lakini 259 huwezi ukaipata.
Ambapo hatukutegemea kama jengo litakuwa kama hivi. Sasa itakuwa ni kijengo, lakini tunashukuru baada ya kuona matokeo hayo, rais akisema lazima Kojani nao waonekane kwamba ni watu Kojani, ni Wakojani, wasio Wakojani, wawe ni watu wa Zanzibar. Kesho wa vizazi vijavyo vione kama kweli wazee wetu walitufanyia jambo, tusiende kama ambavyo tutoka sisi huko nyuma, wazee wetu walisema tutakuwa ni kafiri, tutafikiria wetu watakojua usimama, tukakosa maendeleo. Kwa hivyo hayo tuachane na mawazo hayo. Hii ni faraja kubwa sana kwa wananchi wa Kojani, kuwapenda maendeleo. Kuna wale wachache wao hatuwezi kuwahesabu, sababu wao hawana shukrani, hata wafanye nini. Wewe wataka kula na kula si muhimu, ni mambo ambayo yatafanya watu wapate kula. Lakini kupewa leo kilo 10, kesho huna. Lakini ukimpeleka mtoto wako hapa akisoma, ndio kula tayari, maisha yako wewe na maisha ya vizazi na vijavyo.
Tunachokiomba Wakojani, kutokana na walio wengi Kojani ni maskini, tunataka shule yetu iboreshe ikiwa boarding, jengine iwe tu boarding inalala wanawake na wanaume.
Tutakaa vikao kwamba tayari sasa lilindwe kwa mtoto yote atakayeonekana uharibifu apigwe asabakoni.
Dr. Ali Hussein Mwinyi kwa kutujengea shule hapa Kojani ambayo kwamba itaweza kutoa huduma mbalimbali kwa vijana wetu. Tunashukuru sana kwa sababu itaweza kutoa vipaji na vifaa mbalimbali ambavyo itaweza kukuza Kojani yetu. Watatoka madaktari hapa, watatoka walimu, watatoka vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuendeleza Kojani yetu. Hayo si maendeleo madogo kwetu sisi. Tunashukuru sana tena sana sana tena sana. Tumejengwa shule kubwa kwamba hata kimaendeleo hata kimuonekano imekuwa mzuri. Lakini pia watoto watakuwa katika watasoma vizuri kulinganisha na sehemu, kwa sababu wengine watakuwa wanavuka na kwenda na kurudi, lakini watabakia hapa watasoma, hatutamani tena kwenda sehemu nyingine. Wakiangalia hata ile jengo lile lilivyo na walimu watakuwepo, kwa hiyo watasoma vizuri vizuri. Kama masheha na wanakijiji kuweza kulithamini jengo letu, tuliweke vizuri, lakini pia tuwahimize na tuwashawishi watoto wetu kuweza nao wajiweke vizuri katika kusoma.